Saa 10.
Sawa.
Lakini mimi nataka niwaambie Simba wawe makini, kuna mchezaji kutoka Brazil Thiago Reis. Huyo ni mshambuliaji kwenye eneo, huyo ni striker.
Hiyo ni striker ya
Waangalie sana. Lakini pia kuna mchezaji kutoka Honduras anaitwa Bryan Rochez.
Kwa moto.
Waangalie sana makosa, unajua makosa kwenye eneo la backline. Yaani hasa kutumana na kumkaba mtu, yani kukaba man to man na kukaba the space. Itabidi wawe makini sana na watu. Pantev ni wale watu ambao mafanikio yapo kwao alafu wanajichelewesha na mafanikio yao. Si unanielewa? Hata mechi ambazo kuna baadhi ya mechi ambazo unategemea ataanzisha wachezaji hawa, anaenda kuanzisha wachezaji tofauti. Huwezi kumlaumu sana kwa sababu anatakiwa kucheza vile ambavyo yeye anaamini. Lakini kuna wachezaji ambao wameshakuaminisha kwamba wao waweza kukusaidia kwenye ubora huu kukupa matokeo. Mfano tumeona katika baadhi ya michezo ubora wa Abraham Morris Abraham.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye afahamu kuhusiana na uwezo mzuri wa Jonathan Sowah, si ndio? Na hakuna mtu
Lugano. Ukiangalia sehemu ambayo Morris Abraham na Jonathan Sowah wameleta impact ni sehemu ambayo hawa wachezaji wote wawili wametokea benchi. Rejea kwenye mchezo ambao Simba walishinda dhidi ya Nsingizini magoli 3. Morris Abraham na Jonathan Sowah walianzia benchi, walivyoingia wakaleta impact ya magoli mangapi? Mawili. Huku Morris Abraham akitoa assist ya magoli mawili.
mawili.
Bani kitaifa kwenye Sports Knockout Sizia Sports, niko hapa Mariam Mshana anasikika hapa Lugano Israel, pamoja na Geoffrey Mlanjize, wawakilishi wengine wa Tanzania michuano ya klabu bingwa. Jamani, ratiba ya mechi za kesho.
Yes.
Mariam Mshana, kesho mnyama yuko dimbani kule,
Anakichapa hapo Benjamin Mkapa.
wanasema kwenye karai, Benjamin Mkapa wanaliita karai lile.
Wanasema
Kisugu tunamjua jamani. Kisugu shabiki wa Simba anajimwagia maji, lakini mvua ilikuwa inanyesha, yani mvua inanyesha lakini naye anajimwagia maji.
wa Simba na yeye anajimwagia maji.
Sasa wenyewe wanavyosema, lakini Waswahili wanavyosema, ukiona dalili za namna hiyo, ukiona kuna mvua fulani hivi na nini, basi ujue mnyama anakwenda kufanya ya kwake.
Simba anapata ushindi.
Lakini cha ajabu, unajua kuna wakati kuna mechi zimepigwa pale kwenye karai, hali ya hewa kulikuwa na ndio
Mvua na mnyama anapigwa vile vile.
tena za kutosha. Kuna mechi moja ndio walipigwa goli ngapi zile jamani?
Kuna mechi walishawahi kufurushwa ama walipigwa kipigo cha mburukenge na Raja Casablanca.
Lakini hata mechi na watani zao kulikuwa na hali fulani hivi ya
Cha manyunyu manyunyu, hali ya hewa fulani hivi, na bado akapigwa.
Na ile mechi Sizia, mimi nimeamka asubuhi. Yaani naamka asubuhi tu, unajua unakumbuka nisema kuna ndoto zangu tu bana, nikajikuta nimeota ndoto bana, nikasema leo kuna mtu atapigwa kipigo cha mburukenge.
ndio. Kwa hiyo hata mechi ile nayo uliota ndoto bwana wewe.
Yeah. Serious kabisa yani. Yaani kuamka tu nikamwambia mwenzangu
Kwa sasa hivi umekuwa mfalme njozi.
leo kutakuwa na balaa.
Sasa Mlanjize, kesho wanacheza na Petro Luanda.
Yes.
Hujaota?
Kesho leo nimeota, kuna ndoto nimeota, kama ukiangalia kwenye nani
Hebu iotoe.
Haihusiani na kesho?
inahusiana na leo, yani kuamkia leo nimeota ndoto na nikakemea, nikasema ndoto shindwa.
Kwa umeotea Young Africa.
Kuna mida ya ndoto huwa ukiota inakuwa kweli. Ilikuwa saa ngapi wewe uliota hiyo ndoto?
Nimekemea sasa, nimekemea
Basi ukiona hivyo
Ulikuwa unaamka ama ndio ulikuwa katikati?
usiku nimeota nikakemea, na nilipoamka kabisa nikapost nikasema ndoto shindwa, shetani shindwa kwa jina la Yesu.
Sawa bwana Mariam, kijiti chako mpelekee pale Geoffrey Mlanjize kuelekea mechi ya kesho.
Mlanjize, hivi unadhani mchezo wa kesho Simba wake utakuwa ni mrahisi?
Yes. Hapana. Petro Atletico di Luanda ni klabu kubwa bora pale Angola kwenye ligi ya Girabola.
Ukiangalia pia ni bingwa wa Girabola ligi pale Angola, lakini sio tu bingwa, ni timu ambayo sasa hivi imeanza kulikava. Unajua misimu miwili Petro Atletico iliyumba kidogo. Ukirudi nyuma kidogo, Petro Atletico ilishafika hatua ya nusu fainali kwenye hatua ya amini kwenye klabu bingwa, na ukiangalia kwenye ranki sasa hivi imeshuka, ni kutokana na mtikisiko ambao ilipata kwenye misimu miwili iliyopita. Haiondoi ubora wake kwa sababu wao muda mwingi unaiona nafasi ambayo ya Simba inakuwa nafasi ya 5 ndio ambao walikuwepo Petro Atletico di Luanda. Kwa yes, sasa hivi wame drop, wako nafasi kama sio ya 17, 18.
Manake wame drop. Okay, kwenye vile viwango.
Yes, wameshuka sana.
Okay.
Wameshuka sana. Ukiwaangalia Petro Atletico di Luanda kwa sasa hivi wameanza kurejea kwenye ubora wao. Kuna sajili ambazo wamezifanya za kuimarisha maeneo mbalimbali, lakini pia wana kocha ambaye ana maono mazuri na timu. Ukiangalia wamekuja na katika timu ambazo ni shindani kwenye kundi la Simba, huwezi kuacha Petro Atletico di Luanda. Na ukiangalia Petro Atletico di Luanda ni timu ambayo inacheza as a team. Sawa sawa. Na mimi natamani kuona bato yao kimbinu kati ya kocha wa Simba na kocha wa Petro Atletico di Luanda, kwa sababu kuna some styles wanawiana. Ukiangalia Simba wakianza build up yao wanaanza na wachezaji wangapi? Watatu. Na kiungo wa chini huwa anashuka anatengeneza back 3. Kwa Petro Atletico di Luanda wao sio kiungo anashuka, ila wao huwa wanambakisha beki wa kushoto anatengeneza back 3. Kwa hiyo umbo linavyokuwa kwa Simba wakati inafanya build up ni 3+2. Umbo ambalo linakuwa kwa Petro Atletico di Luanda wakati wanafanya build up ni 3+2. Vita ambayo mimi naiona kubwa, vita huwa ni katikati. Ukiangalia Petro Atletico di Luanda kwenye mechi zao nyingi wanatengeneza nafasi kupitia eneo lao la katikati. Wana viungo kama kina Pedro Aparencia, kina Jonathan Toro, ni viungo wazuri sana. Nishai kumzungumza Jonathan Toro, ni kiungo ambaye tunaita ni master wa movement. Nilikuwa namzungumzia Mudathiri ya haya kwenye zile lines ambazo huwa anazifanya na kufunga magoli kwenye nafasi ambayo yeye anakimbia akiwa huru. Sasa huyu Jonathan Toro ni master katika maeneo hayo. Lakini Aparencia pia naye ni kiungo ambaye mshambuliaji ukiangalia ametengeneza nafasi nyingi sana na amefunga magoli mengi sana kwenye klabu.
Lakini huyo si ndio aliyekuja na Bravos hapo?
Aparencia.
Yes. Sio? Ndio huyo, si Joe?
Achana na Jao.
Ndio huyo Joe Paciência.
Yule Jao Paciência. Kuna kiungo anaitwa Pedro Aparencia. Yaani kuna Jao na Jao.
Okay. Kwa sababu mfano kama Joe Paciência amekuja hapa na amekuja na Bravos.
Sasa Jao Paciência huwa ni Jao Paciência
Alifunga hata bao moja kweli?
yeah, alifunga.
Ha?
Yeah, sasa Jao Paciência ni second option ya striker wao anaitwa Thiago Reis. Yaani yeye huwa anaingia mara nyingi kipindi cha pili.
Kwa sababu mfano kama Jonathan Toro amecheza pale, yani Jonathan Toro ni kama tunavyomzungumzia Shomari Kapombe, ni muda mrefu amekuwepo kwenye kikosi cha sasa energy aliyokuwa nayo sidhani kama ni ile ile ambayo tumeshawahi kumuona nayo kwenye miaka kadhaa iliyopita.
Yes. Yes, yupo kwa muda mrefu.
Tena mimi naona mnyama kwenye mechi dhidi ya Petro ni yeye mwenyewe tu alemae, lakini anaweza kuondoka na matokeo mazuri. Yaani hawa Petro ambao unawazungumzia ni tofauti na Petro ambao wanaokuja kucheza kwenye mechi ya siku ya kesho. Wameanguka mno. Kwanza wamebadilisha sana walimu hapo katikati, na anguko lao la kwanza ndio limeanzia hapo. Mechi yao ya mwisho so wametoka kubamizwa na wale Primeiro de Agosto.
Yeah, Primeiro de Agosto.
Sasa Simba wanashindwa vipi kutumia makaratasi yale yale kuwamaliza katika mechi ya kesho?
Simba nao wametoka kubadilisha makocha zaidi ya watatu ukiangalia.
Sasa ukiona mfano kama hiyo quality ambayo tunaizungumzia ya Hiyo ambayo wako nayo Petro ni tofauti na hii ambayo wanaikuta kwenye kikosi cha mnyama.
Yeah.
Yaani umemwona huyo Joe, kwa sababu huyo amemtoa kwenye kikosi cha Bravos.
Yes.
Yaani hauwezi kusema kwamba ni timu ambayo ina wachezaji wa kawaida, lakini ile quality waliokuwa nayo. Mfano umemwona huyo winga wa, I mean fullback wa kikosi cha Rabat, nimetoka kumtaja hapa, Carneiro ametoka kwenye kikosi cha hicho kikosi cha Petro.
Yes. Unamzungumzia Joe Paciencia ambaye ametoka pia kwenye ametoka kwenye timu ya taifa ya Angola na alifanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN kama unakumbuka.
Sasa quality ya usajili ya kikosi cha Petro ni kutoka Ureno, ambayo sasa hivi wameidrop. Wanashindwa nini?
Yupo Parenthia nilikuwa nazungumzia ambaye ndo pia naye ana asili ya Ureno.
Una
Huyu ni kiungo Pedro na amehusika kwenye magoli mengi sana ya Petro Atletico de Luanda.
Sasa zamani sasa ilivyokuwa mwanzo ilikuwa almost unakutana na rundo la wachezaji pale kutoka
Sizia, kumbuka nimesema misimu miwili Petro Atletico de Luanda walishuka, si ndio? Manake sasa hivi wameanza kujifanyaje?
kujikuza.
Kujireform upya. Kwa kama wanajireform upya, manake tayari kuna nguvu ambazo zimefanyaje? Zimeongezwa. Yaani Petro Atletico de Luanda ni mshindani halisi wa Simba, si ndio? Awe nyumbani awe ugenini.
amedrop bwana. Mimi kuna kocha mmoja anaitwa Joaquim Valinho, wakati fulani alishawahi kufanya kazi Tanzania hapa kwenye kikosi cha African Lyon kama assistant.
Lakini
Muda mrefu umepita, ni miongoni mwa walimu ambao pia wameachana na kikosi cha Petro, alikuwepo kwenye klabu hiyo. Sasa Simba wanashindwa vipi?
Unajua mimi ninakuwa na imani ya kitu kimoja. Timu inaweza ikawa imedrop sawa, lakini kwa mashindano makubwa kama haya anakuwa anamsoma mpinzani wake. Ili amsome mpinzani wake lazima atakuwa anajua kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Simba anafanya vizuri sawa, na Petro de la Luanda naye amedrop kidogo, lakini akija kucheza lazima ataonyesha ujuzi wake sawa, ili aendelee kufanya vizuri zaidi na kupata matokeo alama 3 kwa ajili ya kuendelea na michuano.
Ndio. Lugano, unajua mnyama ana mwalimu ni manager, si ndio?
Yes.
Pantev hana muda mrefu kwenye kikosi cha Simba, lakini kwenye idadi ya mechi ambazo wamecheza nadhani tumeshuhudia mabadiliko ya hapa na pale.
Pantev. Okay.
Mechi yake ya mwisho ambayo inampeleka kwenye hatua ya makundi hiyo hakuicheza vizuri, hata mwenyewe alizungumza hivi.
Sana.
Ilikuwa dhidi ya, ilikuwa JKT Tanzania.
Mechi ya klabu bingwa Nsingizini,
Ilikuwa dhidi ya nanilia Nsingizini.
Singizini.
Ya mwisho ilikuwa Nsingizini.
ile mechi hakuicheza vizuri.
Kweli.
No, ya Nsingizini alivyocheza Nsingizini ndo akaenda kucheza na JKT Tanzania.
Mechi ambayo aliicheza second half alicheza vizuri na JKT.
Na JKT.
Yaani umeona ile mechi ambayo alicheza na Nsingizini yote aliicheza vibaya. Mechi
Okay.
Tofauti na alivyocheza na JKT.
aliyokwenda first half alicheza vibaya, second half alipeleka moto, sivyo?
Akaja akacheza vizuri.
Anakuja vipi mechi ya leo ya kesho hiyo na Petro?
Unajua kocha Pantev ni wale watu ambao mafanikio yapo kwao alafu wanajichelewesha na mafanikio yao. Si unanielewa? Hata mechi ambazo kuna baadhi ya mechi ambazo unategemea ataanzisha wachezaji hawa, anaenda kuanzisha wachezaji tofauti. Huwezi kumlaumu sana kwa sababu anatakiwa kucheza vile ambavyo yeye anaamini. Lakini kuna wachezaji ambao wameshakuaminisha kwamba wao waweza kukusaidia kwenye ubora huu kukupa matokeo. Mfano tumeona katika baadhi ya michezo ubora wa Abraham Morris Abraham.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye afahamu kuhusiana na uwezo mzuri wa Jonathan Sowah, si ndio eh? Na hakuna mtu ambaye haamini uwezo mzuri aliokuwa nao Mwalimu Selemani Mwalimu.
Selemani.
Umeelewa? Hakuna mtu ambaye yani sasa hivi anaweza akasema kwenye eneo sawa la ushambuliaji kuna mtu anaitwa Kibu Dennis na kuna mtu anaitwa Mpanzu kwenye ubora wake. Kuna mtu anaitwa Aua kwenye ubora wake.
Ndio.
Si umeelewa? Yaani kila moja na akili zake kwamba wale watu wakianza wana impact zao. Au atakusaidia kwenye mipira ambayo ya kutengwa na pia na msaada ndani. Kibu Dennis atakusaidia kwenye pressurize sehemu ya ulinzi. Ana makosa yake ambayo tunazungumza kila siku, lakini ana msaada wake mkubwa. Yaani kikosi cha Pantev yani amekifanya jinsi anavyotaka kikiwe yeye, lakini wachezaji wa kumpa matokeo wapo. Umeelewa? Mfano umezungumzia kuhusiana na JKT Tanzania, Second half kile kitu ambacho kilifanyika. Mimi nilikuwa na watu ambao nilikuwa nao nazungumza nao, watakuwa mashahidi hata akinisikia sasa hivi. Niliwaambia, umeona kikosi ambacho amekianzisha, mwalimu anaenda kujichelewesha kipindi hiki. Itakiwa mwanzishe huyu na huyu na huyu. Niliwapa option nikamwambia bwana, Ayubu Suleiman na Soa wana movement ambazo ni hatari.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Umeelewa? Ni washambuliaji ambao wana movement hatari.
Hiyo ni double striker hiyo.
Yani mmoja wao option ya kumtumia mmoja.
Option mmoja.
Nikasema hao itakiwa waanzishwe, mmoja kati yao watakusaidia. Lakini nyuma yake lazima kuwepo na Boris Abraham. Mwanzishe mapema kwa sababu kwanza na tanki la pumzi, alafu ana uwezo wa kusaidia timu mapema. Umeelewa? Nikamwambia kwenye upande wa mbavu, kwa upande kwa pembeni, sawa, kwenye mabao kule kuna mtu kama Mpanzu, Elie Mpanzu. Ukimpa eneo kubwa Mpanzu anakusaidia. Yaani usiminye Mpanzu acheze akiwa ndani. Mpanzu akiwa ndani anakuwa yani hataki kucheza katika eneo finyu, si ndio? Mpe nafasi pia Kibu Dennis kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo maanake kwenye zile kule mabao ya Simba kuna Mpanzu, kuna Kibu Dennis.
Alafu una
Sawa, sehemu ya ushambuliaji kuna nani? Kuna Soa. Alafu hapa nyuma namba 10 yupo nani?
Morris.
Morris. Morris anajua jinsi ya kutoa pasi. Kumbuka hata magoli ambayo msaada mkubwa wa ushindi wa Nsingizini, Morris ndo alisaidia na Soa alisaidia.
Ila walitokea benchi
Yaani sasa hivi ni kama combination ya Morris na Soa imekuwa kubwa.
Stezia na Lugano. Ukiangalia sehemu ambayo Morris Abraham na Jonathan Sowah wameleta impact ni sehemu ambayo hawa wachezaji wote wawili wametokea benchi. Rejea kwenye mchezo ambao Simba walishinda dhidi ya Nsingizini magoli 3. Morris Abraham na Jonathan Sowah walianzia benchi, walivyoingia wakaleta impact ya magoli mangapi? Mawili. Huku Morris Abraham akitoa assist ya magoli mawili, si ndio?
Mawili.
Rejea kwenye mchezo
Wa JKT Tanzania. JKT Tanzania.
wa Nsingizini walivyokuja nyumbani, Morris Abraham alianza, lakini what happens, hakutoa impact yoyote. Rejea na tena walianza na Morris Abraham alianza na Selemani Mwalimu kwenye ule mchezo nakumbuka. Rejea mchezo wa JKT Tanzania, Morris Abraham na Jonathan Sowah walianzia benchi, walivyoingia wakaleta impact. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kocha ana namna yake ambayo ana kwanza tu hizo tu situation mimi naweza nikamsifu credit na naweza nikampa credit mwalimu kwamba kwenye mkoba wake wa mbinu tayari tunaita ana silaha ya ziada, si ndio? Kama nabanwa sehemu moja, manake nina sehemu ya pili ya kufanyaje ya
So ya kuchukua option, sivyo?
yes.
So mimi nilikuwa nauliza juu ya nani anayemuumiza kichwa kwenye eneo la ushambuliaji pale? Kama unapanga mshambuliaji namba 1, namba 2, namba 3, kwa maana ya hawa watu watatu, Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah na Mukwala.
Anamuumiza kichwa.
Yani anasema huyu sasa inabidi nianze naye huyu.
Ya, mimi wa kwanza naye kwa sasa hivi mimi nadhani Jonathan Sowah wa kwanza naye.
Ndio anastahili kwanza.
Jonathan Soa ni wa kwanza naye.
Alafu chaguo la pili,
Chaguo la pili Suleiman Mwalimu. La tatu Mkwala.
chaguo la tatu liwe Mukwala. Manake Mukwala anaondoka kabisa katika chaguo la kwanza.
Yaani Mkwala kwenye chaguo la kwanza anaondoka, na ukiangalia kwa maana Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye anakusaidia vitu ambavyo kwa watu wote wanavyo, si ndio? Hasa kwenye eneo la box. Lakini ni mtu ambaye wanasema kwenye upande wa ushambuliaji kuna watu wanaitwa makila, si ndio? Makira. Jonathan Sowah ni kila.
Yaani muuaji.
Yaani yule atatumia mbinu zozote akufunge. Lakini pia Jonathan Mwalimu, Jonathan Sowah ukimwangalia tayari kuna pattern ambazo zimeunganika na mchezaji, unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo unaona kabisa kuna
Maelewano mazuri.
maelewano mazuri sana ya na Morris Abraham. Kumbuka Soa wakati yuko Singida Black Stars, si ndio? Kuna mchezaji alikuwa nyuma yake Bada pale. Bada alikuwa anamjua sana hasa Bada alikuwa anajua jinsi ya kumchezesha na ndio ubora wake ambao ulitokea.
Hata baada.
Sasa bahati nzuri kwa Simba ameshapata mtu ambaye anajua akiwa pale spidi yake nikimpa pale anapata mpira. Si umeelewa?
Shida.
Huo ni msaada mkubwa kwa nani?
Kwa kocha. Sawa, kuwatumia hawa watu kama ni sehemu ya mauaji. Na Jonathan Sowah ameprove hata kwenye ligi magoli 13 nusu msimu.
Na Asiza,
Nataka tukimbizane na muda, tukimbizane na muda.
mimi shida na naomba niongeze kitu. Shida naiangalia kwenye eneo hili. Unajua kwenye mechi za kama hizi, Petro Atletico de Luanda wanakuja wanacheza ugenini. Sifa mojawapo ya timu ambazo zinacheza ugenini mara nyingi huwa zinaanza kwa kujilinda, si ndio? Na asilimia kubwa ya timu zikicheza kwa kujilinda, manake Sowah muda mwingi anakuwa
Ndio. Aha, ana.
hana msaada kwa kiwango kikubwa, kwa sababu spaces zinakuwa chache. Ukimweka either Selemani Mwalimu ama Steven Desse Mukwala, huwa anawasumbua sana mabeki wa katikati. Yani zile movement kufunga, yani eneo lile la mbele.
Lakini hafungi sasa. Kaka, kusumbua na kufunga ni tofauti.
Kama hupati nafasi Sowah, yani Sowah hawezi kufunga kama mipira haiji, watu wameblock nafasi.
Na sasa mbona Sowah akiingia vitu vimo na wengine wakiwemo havimo?
Kwa nini akiingia vitu vimo? Angalia lile goli ambalo alifunga dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa sababu
Tayari JKT Tanzania walishaacha space kubwa. Angalia goli ambalo alifunga dhidi ya Nsingizini. Nsingizini waliacha space kubwa.
sasa hiyo space hiyo
Unakuta timu haiachi spaces kama hizo.
sasa striker unasubiri spaces kaka. Kwa sababu
Alishakuwepo ndani ya dakika 70, timu ilikuwa chini. Timu
mfano yule Abraham amecheza kwenye mechi ambayo ameanza na Mukwala, si ndivyo? No impact ya Mukwala. Kakimbia mechi nzima.
Hajaanza na Mukwala na nili Morris Abraham.
Alianza akaingia nani baadaye?
Alianza na Selemani Mwalimu.
Akaingia nani baadaye?
Aliingia na nini? Aliingia Sowah.
Kwenye mechi
Ile mechi sio Mukwala ile
Mukwala hakucheza kabisa hiyo mechi manake.
Ile mechi ya Nsingizini.
ya hapa.
Mukwala hakucheza kabisa.
Nadhani aliingia Mukwala
Aliingia Mukwala.
Ndio
kama atakuwa na kumbukumbu sahihi.
Ingia
Yes.
namuuliza, anataka kusema Mukwala hajacheza kabisa.
Alicheza lakini alianza na Selemani Mwalimu.
Si ndio?
Yes.
Lakini niambie alipokuja namna ambavyo Sowah aliingia. Ile mechi si ndio Sowah alikosa kosa chuma mwishoni pale. Si ndivyo? Maana ni kwamba kwenye hiyo quality ambayo unaipanga kwenye kikosi cha Simba, yani kuna wakati mwingine unasema kabisa majibu unayapata wazi. Mchezaji mwenye takwimu nzuri mpaka hivi sasa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, hao washambuliaji wakati ni Jonathan Sowah.
Of course, of course.
Yes, yani sisi unajua
Dakika chache kacheza, lakini
Ana impact kubwa.
matokeo
na mchezaji ambaye kacheza kwenye kiwango cha chini ni Mukwala.
tunachozungumzia
Lakini mimi nikwambie, umesikia?
amefunga, lakini pia Mukwala.
Mimi kwa upande wangu Simba kama nataka kupata matokeo mazuri ya uhakika ni kusubiri tu hao wachezaji wawe katika siku nzuri kazini. Umeelewa? Mimi naamini wachezaji ambao kama atakuwa na siku nzuri kazini, Kibu Dennis unajua anakuofa vitu vingi. Unajua Kibu Dennis ndio maana kila kocha anamtumia.
anamkubali
Kwa sababu gani? Kibu Dennis anapokuwa katika eneo la ushambuliaji, si ndio? Eneo lake labda anatokea pembeni, hata waruhusu mabeki wa timu pinzani kusogea mbele, kwa sababu akipata mpira ana madhara makubwa anapokuwa na mpira. Sema makosa ya Kibu Dennis, anakaa na mpira muda mrefu katika eneo ambalo sio sahihi, si umeelewa? Lakini Kibu Dennis mpira kama timu inahitaji kukaba, atashuka chini kusaidia, lakini pressurize katika eneo lake la ushambuliaji. Tuje kwa upande hapa nazungumzia ambavyo kwa maana ya mabao upande wa kulia na kushoto.
Kushoto huku kwa Elie Mpanzu.
Kibu Dennis afu Mpanzu. Mpanzu atamzuia beki kama toka kulia wa kulia wa timu pinzani na wa kushoto kupanda juu kupeleka mashambulizi. Mfano nikwambie, huyu Mpanzu atasaidia, kuna mtu anaitwa Pedro Bondo. Huyu ni beki wa kushoto wa Petro Atletico. Huyu ni mchezaji hatari ambaye anapanda, ana pasi nzuri sana anapokuwa katika eneo la hatari. Anapokuwa wanasema ku overlap, lakini pia ana uwezo wa ku underlap. Sasa mchezaji kama huyo ukimzuia akienda mbali, maanake umezuia mashambulizi ya timu pinzani kuongeza namba ya mashambulizi, maanake atakuwa anakaa chini sana. Lakini ukiangalia kwa upande wa Kibu Dennis, ataenda kuzuia beki pia ambaye anatakiwa ku overlap, watakuwa wanakaa chini, lakini mashambulizi yatakuwa ni ya nguvu sana, kwa sababu anawasaidia watu wa kati kati kuwapa pressure.
Sawa, bana, hiyo mechi inapigwa kesho Na litabaki jukumu la mwalimu meneja Pantev mwenyewe, kwa sababu kwenye eneo lake la kiungo pale nimeona bado kuna maswali yanaendelea kujiuliza.
Yeah.
Maswali gani sasa?
Nabi na mwenzake yule Nabi Kamara na nani na
Wako watatu. Nabi, Yusuf Kagoma na nani na Alassane Kante. Yupo Mzamiru Yassin anaongezeka.
Yasini naye yupo pale.
lakini kuna mabadiliko nadhani anayafanya fanya pale katikati pale. Au nakosea?
Mabadiliko yanafanywa si za kutokana
Ha? Kuna majibu ambayo
Mimi nadhani ile nafasi ile Kamara ni kama amechukua ile.
kuna kigugumizi pale anacho.
na unajua kwa nini?
Kuna kigugumizi anacho kati
Kuna gugumizi bado, lakini
Hizo
ya
naamini anachokiangalia ni kutokana na game, aina ya game.
game plan
Kuna game inahitaji mtu ambaye mtu akukaba sana, atamweka Kagoma.
huwezi kumwacha Kagoma.
Umeelewa? Kuna ile mechi ambayo inahitaji msaada mkubwa kutoka chini kutengeza mashambulizi mbele, unamchukua Kamara.
asubiri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anakwenda na viungo wakabaji wawili, si ndio?
Yes.
Yaani aende na, kwa sababu umeona hawa watu watatu nadhani wamecheza mechi kwa pamoja, yaani huwa wanaanza kwa pamoja kwenye kikosi cha kwanza.
Sometimes inaendana na game plan.
Hawezi kucheza wote viungo watatu kwa
Hapana, hawezi kuanza.
Ndio kigugumizi ninachokisema hicho, kwa sababu mfano Alassane Kante of course anakuwa in and out kutokana na injury kwenye kikosi cha Simba.
nani kwa pamoja.
Kwenye mechi ambayo alicheza na JKT Tanzania second half ambayo aliingia alikuwa na tank la kutosha.
Of course.
Yusuf Kagoma, hii ndio engine ya Simba kwenye kipindi kirefu hapa tumemshuhudia akiwa kwenye kikosi, lakini baada ya ujio wa Nabi Kamara amecement pia hiyo nafasi, na uzuri Nabi ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, na ndio
Yeah.
Ndio kitu ambacho nasema mwalimu huwa ataangalia katika huu mchezo nahitaji kitu gani.
Sasa kwa nini? Yes. Na
Kama nahitaji kukaba pase, nahitaji mtu ambaye yani anafika.
huwezi kumwacha Yusuf Kagoma.
Huwezi kumwacha Yusuf Kagoma.
Na kwa nini mimi nasema hivyo?
sasa kaka, hiyo rotation hiyo ndiyo ambayo inapandisha na kumshusha mchezaji mwingine.
Sasa yani unajua
It's all about minutes, dakika za kucheza, kwa sababu huwezi kuniambia yani kwenye kikosi cha Simba dormitory yake ikawa muda mwingi mechi anazokutana nazo ni za kuzuia.
issue iko hivi. Kwa mfano, ukimwangalia Yusuf Kagoma, ndo tunasema ndo engine ya Simba kwenye eneo la kiungo kwa kipindi cha tangu amesajiliwa, si ndio?
Huwezi kumtoa mpaka sasa.
Maana yake ni nini? Sio mimi nimemwangalia tu, sio Simba. Ukiangalia hata balance ya timu ya Taifa Stars bado inamhitaji Yusufu Kagoma, kiungo solid defensive midfield. Akiwepo Yusuf Kagoma, manake unatakiwa uwe na option. Option yake na kujaji. Option yake unatakiwa uwe na mchezaji ambaye walau agalabu ama awe na uwezo wa kuitransform timu kuanzia chini kwenda juu, kwenda juu. Anakuwepo hapo nani? Nabi Kamara.
Kama
Ama kama timu unaona haiwezi kuondoka kwenye pasi fupi fupi, lakini pia Nabi Kamara anaweza kapiga pasi ndefu, ingawa uwezo wa kupiga pasi ndefu vertically mwenye jukumu hilo ni Alassane Kante. Kwa hiyo inategemeana na mpango kazi wa mwalimu na namna ambavyo Petro Atletico de Luanda imesomwa na mechi analyst ama video analyst wa Simba.
Yeah. Bana, game ya kesho ya mnyama saa ngapi?
Saa 10 kama kawaida.
saa 10. Saa 10.
Mapema tu, sivyo? Sawa.
Lakini mimi nataka niwaambie Simba wawe makini, kuna mchezaji kutoka Brazil Thiago Reis. Huyo ni mshambuliaji kwenye eneo, huyo ni striker.
Hiyo ni striker ya.
Waangalie sana. Lakini pia kuna mchezaji kutoka Honduras anaitwa Bryan Rochez.
Kwa moto.
Waangalie sana makosa, unajua makosa kwenye eneo la backline. Yaani hasa kutumana na kumkaba mtu, yani kukaba man to man na kukaba the space. Itabidi wawe makini sana na watu. Waweza kamwacha mtu mmoja ambaye akaja kuwasumbua kina The Rock.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani itabidi discipline iwe kubwa sana kwenye hao watu.
Yeah. Bana, tuko hapa kwenye Sports Knockout kwenye mzunguko wa kwanza tuna endelea na taarifa za michezo kutoka nyumbani kitaifa na zaidi ni mechi za kimataifa hizo. Azam pia wanacheza siku ya kesho jamani, dhidi ya AS Maniema kutoka DR Congo pale, na yenyewe hiyo mechi itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Wawakilishi wengine wa Tanzania hao. Mwalimu Florent Ibenge anarejea nyumbani kwao pale, lakini hata yule Kitambala Bola na mwenyewe pia si amewasha sana DR Congo pale eh?
Yes, of course. Ndo jina katengenezea kule.
Kwa hiyo wana Azam wana kibarua na wenyewe pia katika mchezo huo. Kwa haraka haraka tu, ratiba pia michuano ya ligi kuu soka nchini Tanzania, mechi ambazo zimepigwa katika siku ya jana, kikosi cha Dodoma Jiji walibamizwa, sivyo? Mabao 2-0 walicheza na Namungo, lakini mechi ya mapema kabisa KMC wenyewe pia walibamizwa bao 1-0 na JKT Tanzania.
Yes, na Namungo.
Mechi 6 mfululizo. Si ndio?
Nakumbuka nilichokisema jana. Nakumbuka jana nilichokisema.
Wanashuka. KMC wanashuka.
Wanashuka
Wako katika wakati mgumu sana.
sana.
Unajua pia ukimzungumzia KMC, hata usajili wake ambao walikuwa wamesajili KMC, kuna wachezaji ambao itakiwa wafanye lishafo, lakini wakakaa wakabakiza vile vile. Ya itakiwa waongeze wachezaji wa maana. Unajua mfano Ajibu yuko pale.
Ndio, Ibrahim.
Ibrahim Ajibu. Unaweza ukajiuliza Ajibu kwa nini amemchukua? Lakini ushawahi kumuona akitumika?
Mara chache sana.
Nilimwona Baraka Majogolo pia pale KMC.
Yeah.
Wewe
Sijamwona akipata nafasi akicheza. Si shida ni nini?
unahisi shida ni nini?
Mimi shida naanzia pia kwenye usajili wa KMC. Yaani ukiangalia the way jinsi ambavyo walisajili, sioni kama ni timu ambayo inaenda kwenye ushindani ule wa hivyo. Umeelewa? Lakini
Faza anapata tabu sana.
yeah, kuna changamoto ambazo unajua kuna wakati mwingine makocha wanalaumiwa tu bure.
Faza Marcio Maximo anapata tabu.
Atatoboa kweli?
Kuna wakati Sizia unaweza kumuona kocha, yani ukaishi kwenye maisha ya kocha, unaona kabisa huyu anapewa lawama.
Naona kama atoboi.
Hii lawama na anaenda kukutana nayo.
Nataka kusema KMC pale Maximo anapata lawama tu eh?
Shida ni wachezaji.
Anaweza kawa ni kocha mzuri tunamjua, ameipa heshima Taifa Stars, alisimamia upande wa Yanga, Yanga ikiwa haikufungwa mchezo wote wa ligi chini ya Marcio Maximo, akaja akatimuliwa kwenye mtani jembe, mechi moja tu ndio ikamtimua.
Ndio ikamuondosha.
Kwa ana heshima yake, lakini kwa kupitia KMC Marcio Maximo huenda heshima yake ikaonekana kama ni kocha wa miaka ya zamani, sio ya mbele tena, ambaye hafai sasa hivi.
Sio ya sasa.
Sawa.
Lakini kumbe tatizo ni wale wachezaji ambao wako pale.
Taarifa kuhusiana na mechi za leo pia, kuna mechi moja leo, Pamba Jiji wanacheza na Fountain Gate katika mfululizo wa ratiba michuano ya ligi kuu soka nchini Tanzania. Nataka nitizame pia hapa Zanzibar, leo pia kuna mechi ambayo inapigwa kwenye ratiba hapa Jumamosi leo Junguni wanacheza na Kipanga.
Ndio.
Hii mechi itakuwa ni saa 10 na dakika 15 kwenye uwanja wa
Kipanga FC.
Gombani Pemba. Ndio mechi inakwenda kupigwa. Lakini kwenye mwendelezo wa michuano ligi daraja la kwanza Pemba kule leo Maendeleo saa 10 kamili wanashuka dimbani kucheza na Umeme kwenye uwanja wa Mtega. Ni Maendeleo dhidi ya Umeme.
Okay.
Tumeelewana vizuri eh?
Na umeme pia ni maendeleo.
Maendeleo dhidi ya umeme.
Naam. Ndio kipute cha leo. Bwana, taarifa ya mchezo wa masumbwi, hebu turuke nayo hapa kabla ya kwenda Afrika.
Maendeleo na umeme. Of course. Kuna bondia kwa maana ya Pius Mpenda ambaye atakuwa na pambano lake ambayo itaenda kupigwa napigwa leo hii pale Saudi Arabia. Ni pambano ambalo linaenda kumkutanisha na bondia anaitwa Julio Ruiz ambaye ni bondia kutoka pale Mexico. Pambano ambalo linachezwa huko ni pambano ambalo litakuwa ni la raundi 4. Sasa bondia yuko huko, tunapata nafasi ya kuweza kumsikiza Pius Mpenda akielezea jinsi ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye pambano hilo.
Pius Mpenda, bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania. Nadhani kwa sasa naendelea vizuri na maandalizi yangu ya pambano la tarehe 22 mwezi huu wa 11, ikiwa safari yangu ya pambano ilianza Dubai, ilianza kuweka kambi Dubai kwa ajili ya pambano hili. Nimeweka kambi Dubai ndani ya mwezi mmoja na sasa namalizia kambi yangu katika gym ya Iron Mike Tyson. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Hivi zimebaki siku chache kuelekea kwenye zoezi zima la pambano ambayo itafanyika Jumamosi ya wiki hii. So kikubwa niweze kuomba Watanzania, bondia wenu mimi naendelea vizuri. Kila kitu kiko vizuri kabisa, kiafya, kiakili niko timamu. So naomba muweze kuniombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kufanya vizuri. Naamini katika maandalizi niliyoyafanya, nimefanya maandalizi makubwa, nimefanya maandalizi mazuri kabisa. Hivyo naamini na ahadi zangu kwenu na waahidi kuwaletea ushindi. Naombe sana Watanzania muweze kuungana na mimi, tuweze kushirikiana kuiwakilisha bendera ya taifa la Tanzania hapa nchini Saudi Arabia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali hiki cha leo kushiriki na mimi katika pambano kubwa ambalo kiufupi binafsi yangu ilikuwa ni ndoto ya maisha yangu kuanza kushiriki kwenye mapambano makubwa kama haya. Hivyo pia kwa sasa kama nilivyoambia, namalizia kambi yangu ya maandalizi katika gym ya Iron Mike Tyson. Yeah, so naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ushindi lazima urudi nyumbani Tanzania. Nawashukuru sana Watanzania, lakini Mwenyezi Mungu aibariki sana Tanzania. Naishukuru sana serikali yangu kwa kunipa kibali pia cha kuweza kusafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea safari yangu ya kwanza kuelekea nchini Dubai kwa ajili ya kuweka kambi, lakini pia kwa kunipa mwendelezo wa kuondoka kutoka nchini Dubai mpaka sasa niko nchini Saudi Arabia kwa ajili ya pambano langu. Mwenyezi Mungu akipenda, naamini tutakuwa pamoja tukisherehekea ushindi tutakaopata dhidi ya kumpiga Mexico hapa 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 nchini Saudi Arabia. Asanteni sana, nawapenda sana Watanzania. Boxing ni kazi, boxing ni maisha. Boxing inatusaidia katika kila kona. Tuitumie boxing katika kulitangaza taifa, tuitumie boxing katika kujiajiri sisi wenyewe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.